Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Askofu Mkuu Baba Askofu Yuda Tadei Ruwaichi, Mwashamu Baba Askofu Mkuu ashaondoka Ruzoka, lakini askofu wetu jimbo la Moshi Mwashamu Baba Ludovick Minde, Washamu maaskofu wote mlioko hapa, kwa heshima kubwa sana niko mbele yenu. Baba Abate, mkuu wa shirika, Dr. Charles Kitima, padri, katibu wa TEC, waheshimiwa sana mapadri wote mlioko hapa, masista wote, watawa wote mlioko hapa, Wakristo wenzangu na Watanzania wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru sana Mungu kwa fursa hii ya kuwa hapa kuadhimisha misa nzuri sana, kusherehekea miaka 50 ya mafanikio makubwa ya shirika hili la kazi za Roho Mtakatifu. Mimi binafsi nimeguswa sana. Tuache kwanza kama waziri, kama Adolf, sana kwa fursa hii. Mwaliko huu ni jambo kubwa, ni heshima kubwa, na hatulichukulii kiwepesi. Na vile vile si kawaida unakaribishwa na askofu, sasa baba askofu kuja kuongea. Lakini nashukuru sana kwa kweli sana. Na vile vile napenda nitoe pongezi nyingi kwa shirika hili. Nakumbuka mimi wakati nasoma shule ya msingi kwa natumikia misa, na mara yangu ya kwanza kabisa kutumikia misa ya padri ya shukrani ya kupata padri, ile baada ya kupata padri kwenda kwenye parokia, ilikuwa ni misa ya padri, sasa hivi ashatangulia, Ezekiel Kanje, kijijini kwetu Tarakea. Ndio mara ya kwanza naona padri amepata padri, tunaingia kwenye ibada, na bahati nzuri nilikuwa mtumishi katika ibada. Kwa hiyo nafurahi sana personally kuwa pamoja na mapadri wote wa shirika, mapadri wote na hasa maaskofu. Na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania natoa pongezi nyingi sana kwa shirika hili kwa kazi kubwa sana mnayofanya hapa nchini ya kiroho ambayo ni muhimu sana, na vile vile kazi za kijamii ambazo shirika limefanya pamoja na kanisa kwa ujumla wake. Hongereni sana kwa niaba ya serikali. Tunaomba kanisa liendelee kutuombea serikalini, tuendelee kuwa na nchi ya amani, umoja, mshikamano ya kutenda haki. Kwa hiyo tunavyokuja kwenye ibada kama hivi, vile vile tunajua umuhimu sio kazi za kijamii tu, lakini sala ambazo dini zote wanatoa kwa ajili ya nchi yetu. Mpaka sasa hivi tumekaa vizuri, tunaamini kwa baraka zenu, kwa maombi yenu na kwa sala zenu tutaendelea kwenda vizuri. Shukrani za pekee sana, na hapa nazungumza sio kama mwakilishi wa serikali tu, lakini kama waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Shukrani za pekee sana kwa kanisa kwa kazi kubwa sana ambazo zimefanywa katika elimu hapa nchini. Wakati tunapata uhuru, serikali ilikuwa ya mkoloni, haikujenga shule, ilikuwa na shule chache sana. Nadhani shule mojawapo hapa Kilimanjaro ilikuwa ni shule ya Same aliko baba Askofu Mario kule Same Sekondari, nilisoma pale. Shule zote karibu zote zilijengwa na kanisa na madhehebu mengine. Yaani kanisa Katoliki kwa kweli lilienda mbali sana. Na hili niliseme tena na kila mtu alisikia. Kwa watu wanaosoma historia watakumbuka, nadhani mwaka 1958 Rais Nyerere wakati ule anapigania uhuru Aliandikia Baraza la Maaskofu Tanzania barua, akawaeleza kuhusu mambo mengi atakayofanya tutakapopata uhuru. Wakati huo dalili zilikuwa nzuri sana. Alieleza tatizo kwamba serikali haijajenga shule nyingi za dini, tena nyingi za Katoliki, na kwamba wako watu hawasomi kwa sababu wanaogopa watoto wao wakienda kusoma watabadilisha dini. Akasema, na summarize tu, tutakapochukua nchi nitachukua maamuzi magumu, natumaini maaskofu mtaniunga mkono. Akanyakua shule Pugu, kaenda nayo nyingi tunadhani Tosamaganga na kadhalika na kadhalika. Lakini maaskofu kwa kweli mliendelea kuwa na kumunga mkono na kuiunga mkono serikali. Na mimi naahidi, na mnavyofahamu, ilikuwa Sumbawanga, Baba Askofu Beatus hatukukutana pale, kulikuwa na Mheshimiwa Rais. Rais salamu zake ulizipata, na tutaongea zaidi kwamba serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaunga mkono, itaendelea kuunga mkono juhudi kubwa ambazo kanisa anafanya katika elimu. Sasa muda ni mfupi, nataka niongee kwenye elimu kidogo tu tunakoenda, na mtanisamehe Baba Askofu Mkuu. Nitazungumza in summary mageuzi yakoje, lakini nitazungumza misingi ya kiuchumi ya mageuzi haya, kwa sababu tunaomba nyie, kwa sababu mko kwenye elimu na vile vile mna nafasi kubwa sana ya kueleza mageuzi kwa sentensi tatu. Sasa hivi tukifika 2027 elimu ya lazima Tanzania itakuwa ni miaka 10 badala ya miaka 7, na tutaweka sheria kwa tunaweka miundombinu kuhakikisha kwamba kila sehemu kutakuwa na sekondari. Sisi ndio nchi pekee imebaki duniani chache sana ambazo elimu ya lazima miaka 7, mtoto anaanza shule akiwa na miaka 6, anamaliza akiwa na miaka 13, halazimiki kuendelea na shule. Kwa hiyo akiondoka huko tunalalamika mbona haajiriki na hawezi kuajiriwa. Pili, katika mageuzi hayo tutakuwa na mikondo miwili ya sekondari. Baada ya miaka 6 elimu ya msingi itakuwa miaka 6, itakuwa lazima kwenda mpaka form 4, lakini kutakuwa na mikondo miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu jumla na mkondo wa elimu ya amali. Mfumo fulani Uswisi, jana nilikuwa na waziri wa elimu wa Uswisi ananiambia wana mfumo kama huo. Wajerumani nadhani Father nani yuko pale atakuwa anauelewa, najua uko Ujerumani padri. Wale wanaoenda mafunzo ya elimu jumla watakuwa a little bit more academic. Wanaenda mafunzo ya amali utakuwa na masomo ya academic, lakini masomo mengi ya kuandaa kazini, ikiwa ni pamoja na ufundi. Nchi yetu haina technicians wa kutosha. Kwa ndio mwelekeo. Na wanaoenda mfumo wa masomo ya amali, na amali ni ufundi na ufundi stadi. Ufundi ni think of uhandisi. Ufundi stadi inaweza kuwa mapishi, inaweza kushona nguo, inaweza kuwa kilimo, ufugaji na kadhalika. Wakimaliza form 4 walioko mkondo wa amali wataenda miaka 3 polytechnics. Kwa tunajenga polytechnic moja Mwanza, nyingine Kigoma, nyingine Mtwara, Morogoro tunajenga sasa hivi. Jana tulikuwa na mazungumzo na balozi wa Korea, karibu tunaanza ujenzi. Dodoma tumekamilisha, tutajenga nyingine Zanzibar. Ili hatimaye huko mbele mtoto anachagua, anasoma masomo ambayo anaweza akapata ajira. Wanasema ombwe ni karakana la shetani. Usipompa mtoto kazi ya kufanya, basi shetani ataingia na kumtumia kwa mambo ambayo sio mazuri. Kwa ndiko tunakoelekea. Sasa misingi ya mageuzi haya ambayo rais wetu aliagiza yafanyike, kwa kifupi sana, na mimi ni mchumi, kwa ngoja nieleze kidogo. Nchi yetu 60% ya nguvu kazi iko kwenye kilimo, kwenye vijiji, hasa kilimo, ufugaji na kadhalika na uvuvi. Lakini hiyo 60% inachangia chini ya theluthi moja ya pato la taifa. Kwa kweli, kwa kilimo cha mazao, mazao yanachangia chini ya 15% ya pato la taifa. Na unachochangia ndicho unachokula. Maana yake ni kwamba 60% ya wananchi wetu wanakula tu asilimia chini ya theluthi ya pato la taifa. Na kwa wale wanaolima kwa jembe la mkono wanakula chini ya 15%. Maana yake ni kwamba umaskini mkubwa vijijini tunauona. Maana yake ni kwamba mgawanyo mbaya wa mapato, Economic inequality, lakini vile vile tija kijijini iko chini sana. Lakini maana yake ni kwamba tutakapozidi kuongeza tija kijijini, na lazima tufanye hivyo, ina maana hatutahitaji watu wengi sana vijijini, itabidi watafute kazi mahali pengine. Na ndivyo ilivyo Marekani. Wenzetu tumeona hapa 4% tu ya wakulima wanalisha taifa zima na wana export. Kwa mageuzi yoyote ya mafanikio ya kilimo yatapunguza nguvu kazi kwenye kilimo. Hawa wanaopungua wanaenda kufanya nini? Wataenda wapi? Pili, ukienda mjini sasa hivi tukisema Tanzania ni nchi ya uchumi wa kati, asilimia kubwa ya middle class iliyopo kule inatumia vitu ambavyo wala hatuzalishi hapa. Suti hazitoki hapa, saa hazitoki hapa, viatu, magari mengi yanaanzia na E, mengi tu yako kule. Lakini mjini kuna watu chungu mzima wanatafuta kazi. Vijana wanamaliza kusoma hawana kazi. ILO tafsiri yake ya kutokuwa na kazi kwamba uwe kama hujafanya kazi walau masaa 2 kwa wiki. Hiyo tafsiri sio nzuri. Tafsiri nzuri, uliza watu matumaini yako ilikuwa nini? Ufanye nini? Umesoma, umefika form 4, ulitarajia kufanya nini? Hawana kazi. Sasa kikubwa mageuzi hayo tunayofanya ni kujaribu kushughulikia tatizo hilo ambalo liko Afrika nzima, hasa Sub-Saharan Africa. Kwa nchi ambayo vichanga ni wengi kuliko watoto, watoto ni wengi kuliko vijana, vijana ni wengi kuliko watu wa kati na kadhalika. Tuna pyramid of population. Kwa hiyo tuna momentum kubwa sana watu ambao watakuja kutafuta kazi huko mbele. Tuliona kule nchi za Magharibi. Wakati fulani mtu mmoja kasoma, amekosa kazi, ameanza kufanya umachinga, akanyang'anywa bidhaa zake na jeshi la polisi, akajimwagia mafuta, akajilipua na nchi ikalipuka. Hiyo yote tunaifahamu. Tuna kitu kinachoitwa Gen Z. Kwa sitaeleza sana. Kwa haya mageuzi kwa kweli tunayafanya, lengo lake ni kutuandaa hata kiuchumi vile vile. Nasema haya na nitasema kwa kifupi sana. Nitajitahidi labda kuwa na fursa nyingine ya kuongea zaidi, kwa sababu kwanza kanisa na lenyewe liko katika elimu sana. Na katika shule ambazo zimeingia mkondo wa mali zipo shule za kanisa, na tunashukuru sana. Na vile vile kanisa lina nafasi ya kuongea na watu wengi sana. Kwa hili linapozidi kueleweka na watu wakalielewa, kwa sababu wakati tunapotekeleza mageuzi, ukweli kuna siku tutateleza kidogo, kuna mahali tunaonekana tujaenda vizuri, tunajua hilo ni changamoto, ni mlima mrefu, lazima tuukwee, lakini mtu asije akaona mahali fulani tumejichanganya kidogo aanze kusema mageuzi gani haya. Tunakoenda ni muhimu sana, sio kwa sababu tu ya vijana wetu ya ajira, lakini kwa sababu ya amani na mshikamano wa nchi yetu. Haya, nimemaliza kusema mambo mengi kwa muda mfupi. Baba Askofu Mkuu, utanisamehe kwa kutumia muda wote huu. Nitapenda na wewe nije nikutembelee siku moja, uongee, tuonane. Narudia tena kutoa hongera nyingi sana. Sasa mimi nimekuja na bahasha, lakini nitakuomba mkuu wa shirika, hiyo bahasha nitakabidhi kwenye nyumba hii ambapo najua shirika lilianzia hapa kama makao makuu. Bahasha yenyewe siwezi kuibeba kwa sababu ina miguu minne. Itavutwa, italetwa hapa, itakabidhiwa kwa niaba yetu kwenye nyumba hii. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.